Mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Taifa, Maalim Seif Sharif Hamad amemuidhinisha mgombea wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu kuwa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Akizungumzia hatua hiyo, naibu katibu wa uenezi na mawasiliano ya umma wa chama hicho Janet Rite amesema kuwa mwenyekiti wa chama hicho taifa katika mkutano wake wa kampeni katika jimbo la Donge aliweka wazi suala hilo. Janet anasema saa chache zilizopita mwenyekiti wa taifa wa ACT Wazalendo Maalim Seif Sharif Hamad amemuidhinisha Tundu Lissu, na hayo ni matokeo ya mazungumzo ya chini chini yaliyokuwepo kati yetu na Chadema, hivyo hayo ndiyo maridhiano yetu. Aliyekuwa mgombea urais kwa tiketi ya ACT Wazalendo Bernard Membe mapema wiki hii aliweka wazi kuwa hatojiondoa kwenye kinyang'anyiro cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Membe aliweka wazi msimamo wake huo kupitia ukurasa wake wa Twitter na kusema kuwa wanaofikiri kuwa atajiondoa katika kinyang'anyiro hicho wanaota ndoto za mchana. Membe aliandika, hatoki mtu hapa. Wale wote wanaodhani kuwa nitajiondoa katika kinyang'anyiro cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia ACT Wazalendo wanaota ndoto za mchana. Lakini Membe aliwaahidi pia Watanzania kuanzia Septemba 15 angeanza kutimua vumbi katika kinyang'anyiro hicho cha kuwania urais kupitia kampeni zake katika mikoa ya kanda ya Ziwa. Ikumbukwe wiki iliyopita pia mgombea urais wa tiketi ya Chadema Tundu Lissu katika ufunguzi wa kampeni kanda ya Unguja alisema vyama vya upinzani bara vinabidi viunge mkono mtu anayeweza kuwa mshindani mzuri dhidi ya wagombea wa chama tawala Tanzania pamoja na visiwani Zanzibar.